Habari za mchana. Hamjambo? Hamjambo. Karibuni leo katika mfululizo wa mada hizi za mahusiano, na leo kuanzia kipindi kile cha asubuhi tukijifunza uhusiano kati ya wazazi na watoto katika somo hili sayansi ya malezi. Asubuhi tulikuwa na sehemu ya kwanza, na leo mchana huu tunayo sehemu ya pili. Ile sehemu ya kwanza ililenga kutusaidia kujua wazazi wamekabidhiwa jambo kubwa sana, kuandaa watoto kwa ajili ya uzima wa milele, na kwamba kama hawatafanya hivyo, ni kweli watoto watapotea, lakini wazazi wao pia watapotea. Tulisoma Mwanzo 1 mstari wa 28, tukasoma Zaburi 127 mstari ule wa 3, tukasoma Luka Injili 23 mstari wa 27 hadi 31. Na Mungu atujalie kujua wajibu huo mkubwa tunapoendelea sayansi ya malezi sehemu ya pili. Fumba macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tumekuja tena kwako, tufundishe hii sayansi ya jukumu hili takatifu la kutoa malezi. Tufundishe na tupatie ujasiri wa kufanya, na jina lako litukuzwe katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Maeneo makubwa mawili ambayo mzazi anapaswa ayafanye katika kiwango hiki cha kumfundisha mtoto kuwa mtii. Moja tuliona ni upande wa muumbaji wake ambao tuliona asubuhi, amfundishe awe mtiifu kwa ajili ya uzima wa sasa na uzima wa milele. Lakini sehemu ya pili ambayo mzazi anahusika ni uzima wa sasa. Kwa hiyo nitaanza na sehemu hii ya uzima wa sasa, halafu ndipo nije kwenye eneo lake hasa, sehemu ambayo tutaingia na itakayomaliza kwa kesho asubuhi, hiyo sehemu hiyo ya pili ambayo tutaingia baada ya hii, kwamba uzima wa sasa. Baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, maneno ambayo Mungu aliyasema kwa Adamu katika ile Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 19, Biblia inasema Mungu akamwambia, kwa jasho la uso wako utakula nini? Utakula nini? Utakula nini? Sijawasikia. Fungua Mwanzo 3 mstari wa 19. Mungu akamwambia Adamu, kwa jasho la uso wako utakula nini? Utakula chakula. Nini alikuwa anakisema hapa? Alichokuwa anasema maisha ya sasa, ili uendelee kuishi pamoja na jamii yote ya wakazi wa dunia watakayokuja baadaye, watahitaji kufanya kazi ili maisha yaendelee ya sasa. Kuna uhusiano huu mkubwa sana. Uhusiano huu unatajwa katika Biblia nzima, na nitashiriki nawe juu ya mambo ambayo Mungu anataka unaposikia fundisha watoto. Tulipokuwa tunasoma ile Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 hadi mstari wa 7, ya kwamba sikia ee Israeli, Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja, nawe umpende kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ni kuamuriwa leo uwafundishe watoto wako. Sasa ni nini anafundisha? Awe mtiifu kwa lipi? Anapotiisha anataka atawale. Mungu anamwambia hivyo. Sasa ili maisha yaendelee kuna kufanya kazi, na hii ni Biblia inataka tuelewe kwamba kuishi kwa kila mwanadamu ni kufanya kazi. Haleluya, Haleluya! Na anayefundisha ni mzazi. Sasa kuna watu ambao wanaeleza mambo kadha wa kadha na wanaweza wakafikiri kwamba wanafanya vizuri sana, lakini Biblia haikubaliani na jambo hilo. Hebu tusome kwa haraka mno katika kitabu cha Mithali sura ya 14 na ule mstari wa 20. Alafu tutasoma Mithali 19 mstari wa 4 na Mithali 19 mstari wa 7. Tuanze na Mithali sura ile ya 14 na ule mstari wa 20. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Kuna mambo ambayo tunahitaji kuelewa katika malezi ya watoto, na watoto wanapaswa waelewe ukweli wa neno hili. Mithali 14 na mstari wa 20. Masikini huchukiwa hata na nani yake? Na jirani. Masikini anachukiwa na nani? Na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Kumbuka ameambiwa mzazi wataishi tu kwa kazi katika uzima wa sasa, na anapaswa ajue ya kwamba akiruhusu kuwa masikini, nakuja niwaelezee baadaye uelewa wa Biblia juu ya neno masikini. Akiruhusu kuwa masikini, ameruhusu kuchukiwa na nani yake? Na jirani. Nani anapenda kukaa na jirani masikini? Nione mkono. Kuna watu wanaoita masikini wa Mungu na tajiri ni wa nani? Kuna anayetaka masikini hapa, nitamwombea awe masikini. Maana watu wanachanganywa, nafikiri umasikini ndio hali ya kiroho. Masikini anachukiwa na nani yake? Na jirani. Na ninyi mnaelewa kwa nini achukiwe? Kwa sababu anamchosha kwa kumwomba, anamlemea kwa mahitaji, anaomba chumvi, anaomba hiki, anaomba mfagio, anaomba hiki. Siku ukihama mpaka anasema ngoja aende huko, wengine nao wakayaone. Yaani kuna majirani zetu wengine wanatamani tuhamishwe kwa sababu wameona mzigo kukaa na sisi. Biblia inasema masikini anachukiwa hata na nani? Na jirani. Twende mstari sura ya 19 na ule mstari wa 4. Huyo ni jirani. Na Biblia inaendelea kutuambia sio jirani peke yake tu. Hebu soma mstari ule wa 4, 19 Mithali. Utajiri huongeza rafiki wangapi? Bali masikini hutengwa na nani yake? Na rafiki. Ngoja niwaambie ndugu zangu, hii habari ya kupeana hapa hongera kwa kuwa masikini, hakuna rafiki anayekubali rafiki masikini. Huwa nasikia anasema ho, alikuwa navyo, watu walikuwa wengi, vilivyopotea na marafiki wakafanyaje? Hakuna anayekubali kuambatana na masikini eti ni rafiki. Ukisimama hapo ukajitangaza wewe ni masikini, utabaki peke yako, utabaki kwenye kisiwa. Na watoto wanapaswa wafundishwe, naenda maeneo hayo, wafundishwe wakiruhusu masikini wanachukiwa na jirani, wanachukiwa na rafiki. Angalia mstari wa 7 sura hiyo ya 19. Neno la Mungu linasema ndugu zote wa masikini wanafanyaje? Jamani, si mnasoma Biblia? Ndugu zote wa nani? Wanampenda. Wanampenda. Wewe unajua sasa hapa ndio tunahitaji kuelewa jambo moja la pekee. Kama huyu anayejiita masikini wa Mungu anachukiwa, moja na jirani, mbili na rafiki, tatu na ndugu, amebaki na nani sasa? Halafu anasema eti halafu anaambia watu ya kwamba ni masikini wa Mungu. Ngoja sikiza Biblia inavyoeleza kabla sijafafanua vizuri.
Katika kitabu hicho cha Mithali sura ya 10 na mstari wa 15. Rudi nyuma kidogo tu hapo. Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 15. Mungu aliposema watu wale kwa jasho, anaelewa yeyote asiyefanya kazi atachukiwa na kila mtu. Na halafu Biblia inatumia neno zito sana. Lakini tusome Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 15. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nini? Wa nguvu. Uangamivu wa masikini ni nini yake mwenyewe? Ni umasikini wake. Ngoja niiweke vizuri anavyoieleza lugha hii. Anasema kinachomuua masikini ni umasikini wake mwenyewe. Hakuna hata sehemu moja ambayo Biblia inaunga mkono umasikini. Neno hilo katika lugha ya Kiebrania na matumizi ya jamii ya Kiebrania na hata ya Kiyunani inavyoiita, inatambua mtu ambaye kwa sababu ya akili, kwa sababu ya akili, nakwenda kuilizungumza baadaye hapa. Na ndio maana wazazi wajue wanaposema wanatoa malezi wanalenga wapi sana. Wengine wamekuwa hivyo kwa sababu walikosa malezi na akili ikaharibika, na ina madhara makubwa sana kwa wokovu, makubwa mno. Ama ikiwa sio hivyo, basi kwa sababu ya majanga ya asili ya dunia amejikuta uwezo wa kutafuta mali umepotea kwa sababu ya viungo vyake kuathirika. Inataja wa aina mbili. Inataja akili ikiwa imeugua kwa sababu ya malezi ama kwa sababu ya magonjwa tu ya dunia. Mbili, inatambua kwa sababu ya matukio yanaweza kumtokea mwanadamu akapoteza uwezo wa kufanya alichokuwa anafanya. Kando na hapo, inaita wahitaji, ambayo inaweza ikanyesha mvua halafu vitu vyote na vyakula vikasombwa, ukajikuta unaitwa muhitaji. Ikatokea nyumba ikapata shoti ya umeme, halafu kila kitu ikapotea, ikaitwa ni muhitaji. Ikatokea vita na mchafuko na ukakimbia kama ulivyo, ukaitwa muhitaji. Hauitwi masikini, ila ataitwa muhitaji. Hiyo ndio uelewa wa Biblia juu ya umasikini. Sasa fungua pamoja nami katika Tesalonike ya kwanza sura ile ya 4 mstari wa 11 na mstari wa 12. Wathesalonike ya kwanza na ile sura ya 4 mstari wa 11 na 12. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu nani? Mikono yenu nani? Wenyewe, kama tulivyowaagiza. 12, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio wapi? Walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Anachosema hapa, sikiliza, tulieni, halafu fanyeni shughuli zenu ninyi wenyewe. Mkifanya shughuli zenu ninyi wenyewe mtakuwa na adabu, na mkiwa na adabu hamtakuwa wahitaji. Wale waliokuwepo tulisoma asubuhi tulipokuwa tunasoma ile Waefeso sura ya 6 ya kwamba walelewe hao watoto katika maonyo na adabu ya Bwana. Adabu inayotajwa hapa ameeleza, angalia uhusiano uliopo kati ya anayefanya kazi na adabu. Anachosema hivi, kama hatuwezi kufanya kazi tunakosa adabu. Na hiyo ni adabu ya Bwana. Ameita kwenye Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 4, adabu ya Bwana. Alimwambia Adamu, hakikisha unafanya kazi, maisha yaendelee katika vizazi vyako mpaka atakapokuja yeye. Na anaandika kwa Wathesalonike wafanye kazi, halafu hawatakuwa wahitaji.
Nenda tena, hawakuelewa baadaye, maana aliwaandikia juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Wathesalonike wakaahirisha kufanya kazi, wanasubiri Yesu aje. Ikabidi andike Wathesalonike ya pili kurekebisha tena uelewa wa kuja kwa Yesu mara ya pili inavyohusiana na kufanya kazi. Wathesalonike ya pili sura ile ya 3 mstari ule wa 7 hadi mstari wa 12. Fungua pamoja nami Wathesalonike ya pili. Wathesalonike ya pili sura ile ya 3 na ule mstari wa 7 hadi mstari wa 12. Biblia inasema hivi: mwajua wenyewe jinsi wapasavyo. Aha, jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu. Sikiliza, ameirudia kule mwanzoni utaratibu, na hapa anasema sisi hatukuenenda bila utaratibu kwenu. Mstari wa 8, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote namna gani? Bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda nini? Kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awae yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielezo kwenu, mtufuate. 10. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile nini huyo? Asile chakula. 11. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. 12. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa nini? Kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Kufanya kazi ni neno ambalo kwa Kiebrania na la Kiyunani linashaibiana. Sikiza vizuri aliposema afanye kazi, ambayo anaielezea sehemu nyingine akizungumzia katika ile kitabu cha Ibrania sura ile ya 12, ambapo anazungumza ya kwamba kila jambo kwa wakati wake. Lile neno la Kiebrania alilotumia pale ndio linalotumika kwa Kiyunani kuhusiana na fursa. Neno hilo hilo, neno fursa, ingawa kwa hakika wamelitoa Waingereza wanaita opportunity, lakini neno la Kiyunani lenye maana ya kairos. Lile neno lina maana ya muda na kutenda ndani ya muda, ambayo ndiyo neno lake wanaita opportunity kwa Kiingereza, ama kwa Kiswahili fursa. Hili neno anaposema fanyeni kazi, ametoa muda, halafu ndani ya huo muda aliotoa kuna kitenzi kinapaswa kitendeke. Hakitendeki katika utupu, kinatendeka ndani ya muda uliopo. Na ndiyo maana anasema nimewapatia, fanya kazi ndani ya tukio la muda niliowapatia, na ndani ya tukio hilo kuna maisha. Na hapa anawaandikia Wathesalonike ya kwamba kama hawawezi kufanya kazi wasile. Na hii ni wajibu ambalo Mungu amewaita wazazi wafundishe watoto wao. Maisha ya hapa duniani hayaendeshwi kwa miujiza, yanaendeshwa kwa kufanya kazi. Na hilo ni somo ambalo wasipofanya hivyo hawatamlaki Yesu mara ya pili, kwa sababu huwezi kungojea ukiwa umekufa. Wanaongojea lazima wawe hai. Maisha yanaendelea kwa sababu wanakula. Wakifa, Biblia inasema katika kitabu kile cha Mhubiri kwamba hawana kazi tena, hawana ijara tena, hakuna kitu wanaweza kuishi. Maana yake hawana maisha, maana yake hawana kazi. Ndio lugha inayotumika katika lugha ya Kiebrania. Kama mtu haishi, maana yake hana kazi, hana ijara, hakuna kitu anafanya. Na kwa sababu hiyo Mungu anataka tuelewe. Na leo kuna bahati mbaya sana, bahati mbaya mno, kwamba wazazi wengi wanalea wale wenye sifa za kuwa marehemu, na ni nyumbani, ni nyumbani. Hawafundishi wajue kazi ni maisha yao, maisha yao, na ndiyo adabu, na ndiyo adabu, na ndiyo kumtii Mungu. Utakula kwa jasho.
Yaani kama ningelizungumza leo kwa lugha ya watu wa Tanzania leo wanaoisema, watu wanafikiri eti vyuma vimekaza leo. Havijakaza leo. Baada ya dhambi kuingia, alichosema Yesu ni hivi: kuanzia leo vyuma vimekaza. Utahitaji ufanye nini? Kazi, ili maisha yafanyeje? Yaendelee. Na hii inaonekana nyumbani, watoto unao nyumbani, ni kweli wanasoma, lakini likizo wakija hawakuti kazi. Ngoja niwaambie, hakuna tabia mbaya kama hiyo ya kukuta watoto hawana kazi na lakini wanaishi. Sasa angalia matokeo yalivyo mabaya kwenye jamii leo, na bahati mbaya mpaka yanaruhusiwa. Leo jamii yetu imekuwa hii ni jambo linaumiza sana. Tumefundisha watoto kuomba na mpaka kuna wengine, ndio maana unaona kila anayetaka kuoa kadi za michango kana kwamba ni dharura. Tena wengine wameentertain mpaka kwa kanisa, huyu ni kijana wetu wa kanisa, lazima tufanye hivi. Ngoja niwaambie ndugu zangu, hakuna mahara Biblia inatakasa ujinga huo. Hakuna mahara. Na wazee wa kanisa nisikilizeni. Huyu kama hawezi kujihudumia, hawezi kutoa mahari kama wazazi wanataka mahari. Na mwingine ananiambia, pasta, wafundisheni wazazi wanaweka mahari. Nikamwambia, wewe si ndio unataka kuoa? Subiri binti yako. Subiri binti yako ndio ufanye hivyo. Kama wao wanataka mahari, kwa nini unamtaka? Isishughulika. Hicho ndicho Biblia inataka kujua kwamba wafanye kazi. Sasa unampatiaje huyu kijana mke alafu kwa harambee ya washiriki? Hakuna mahara kanisa linaangusha kweli ya Mungu kama kwenye huu ujinga tunafanya. Wewe niwaambie, huyu ni kijana, usiseme ni wa kanisa. Baba yake na mama yake ni nani? Biblia inasema hivi, asipofanya kazi asifanyeje huyo? Asile. Kama ndio maana msaidie akili, aanze afanye kazi, aishi akilipa. Kama hajajenga nyumba, wako waliokwisha kujenga, akakodi na yeye nyumba yake, ili kwamba afanye aishi kwa kufanya kazi. Kama hawezi kufanya hivyo, asiwaletee washiriki kadi za michango. Ninarudia, hata kama mtaniangalia kama mnitaki, ninarudia hivi, wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, msiruhusu huu ujinga kwa kanisa la Bwana. Ninarudia, msiruhusu huu ujinga kwa kanisa la nani? Kama hana, afanye kazi, atafute hiyo fedha. Kama ni kutoa ukweni, akatoe. Sio ya kwamba achangishe watu kwa harusi. Ili kanisa lina mambo makubwa ya utume wa kazi ya Yesu. Vijana wapunge mkono kama wako hapa. Wanafikiri ndoa ni utume, kwani asipooa haendi mbinguni. Kama mtu uchumi wake ni ovyo, maana yake hana sifa na vigezo kuingia kwenye ndoa. Hana. Msiwatanie vijana hao, hawana sifa na vigezo kuingia kwenye ndoa. Na nina ukweli wa mkubwa kabisa juu ya jambo hilo, mkubwa kabisa. Na hata wanaozaa tuliangalia asubuhi, kama hana uchumi mzuri, hana sifa ya kuzaa. Iko vizuri kabisa nyumba ya Mwadventista kwenye size of the family ameelezea uchumi. Wewe unazaa watoto asubuhi na jioni na hauna uwezo tena. Ametumia neno zito, anasema ni kosa la jinai kuzaa ikiwa huna uwezo wa kuwahudumia. Ameita ni kosa la jinai. Kesi yake sio mahakama ya mwanzo, kesi yake sio hakimu, ni jaji. Na ndio maana watu leo wanagawa watoto kama maembe na wanaraumu sana, ndugu yangu hanisaidii hapa Dodoma, hanisaidii Dar es Salaam, namna vile na vile, kana kwamba alikuhamasisha uzae. Pambana na hali yako. Hiki ndicho Mungu anataka tuelewe, kwamba kama uwezo wako wa kiuchumi uko duni, usizae. Na nalikwambia kuzaa ni kilimo kwanza.
Uzazi sio kilimo kwanza, ndugu zangu, wala sio dozi ya Panado mbili mbili kutwa mara tatu. Acha huo mzaa. Mtu ana wazazi, na nimeacha hapo tena. Anasema hivi, wao wazazi hao wanaokuja ndani ya kanisa, mpaka imekuwa leo tukiandaa mikutano ya vijana eti watafuta njia adventure wachangiwe na kanisa. Acheni huo ujinga. Ninarudia, hao watoto sio wa kanisa, wana wazazi wao. Ninarudia, kama ni mikutano ya vijana watafuta njia na adventure, ni mtoto wa mzazi huyo, yuko hapa, ni mshiriki. Gharama ya safari, gharama ya chakula, gharama ya malazi ni ya mzazi. Kanisa linaweza likafanywa kwa wale ambao wazazi wao si Waadventista, lakini nimegundua ndani ya kutenda kazi na vijana, wale ambao wazazi wao sio Waadventista mara nyingi ndio wanaotoa michango kwa ajili ya watoto wao, lakini wale washiriki eti ikija mikutano kwa ajili ya mafunzo ya vijana kiroho wanabaki pembeni, halafu anakuja sijui ni mzee hapo wa kanisa anasema jamani, watoto wa kanisa. Niliwaambia asubuhi, hao wazazi hawajapanda kitandani na kanisa, walikuwa wenyewe pale chumbani wenyewe. Wasiwaite watoto wa kanisa katika mikutano, wapambane na hali zao. Kwa hivyo Mungu anataka tujue sehemu hii ya pili, ili mtoto apate uzima wa milele lazima athibitishe kwa maisha ya sasa, na usipomlea ajue thamani ya kwake kuwa mwadilifu, kuwa na adabu ni kazi, ajihudumie yeye mwenyewe. Asubuhi nitakuja kuelezea vizuri hii sayansi yenyewe ambayo inatokana na sayantia. Ina mambo manne. Kuna nguvu ya sayansi, kuna nguvu ya mazingira, kuna nguvu ya anayelea maana mzazi, halafu kuna nguvu ya neno. Hivi vitu vinne vinahitaji kufahamika, kwa sababu mwanadamu anapokuwa na hii yote inahitajika wakiwa watoto wachanga, kwa sababu ubongo wa mwanadamu unakomaa 90% akifikia umri wa miaka 6. 90% ya ubongo wa mtoto umekomaa, lakini viungo vingine vyote vya mwili vinakomaa kuanzia umri wa miaka 18 hadi 21. Na ndiyo maana hizi asilimia 10 zilizobaki za ubongo kuanzia ile miaka ya 7 na kuendelea ni asilimia 10 tu ya ukuaji, tena inaenda pole pole mpaka anafikia umri wa miaka 26. Ubongo 25 hadi 26 ndipo ubongo ufikie 100% ya ukomavu wake. Lakini asilimia hizi 10 zilizobaki za kukua kwa mtoto akifikisha miaka 12 inapokwenda kugusa 13, kinachofanyika hapo tunaita brain reorganization. Kwa hakika ni hivi, ubongo unajiunda upya, na hiyo ndio wanaita teenagers sasa. Na hiyo teenagers kuna embarrassing, kutokuiana, viungo vimeenda, lakini ubongo ndio unaanza kureorganize. Na ndio unakuta mtoto wa miaka 13, 14, 15 mara amue kuchukia hiki, mara amke amenuna, mara ameshika kijiko kimedondoka, mara glasi yako imeharibika. Na wazazi wengi wasiojua wanasema, angalia, unaona mdogo wako ana miaka 5 anakuwa akiosha vyombo vyangu havivunjiki, wewe huko mpaka sekondari unavunja vyombo vyangu kila leo, na hujui ni sumu umefanya, sumu kubwa sana. Kumbe hapa anapambana ndani ya ulimwengu wa aina mbili, kwa sababu ubongo anajitahidi sasa, katika lugha ambayo niweza kueleza, anajitahidi kutumia mfumo wa ubongo kwa namna nyingine mpya maishani mwake. Na kwa sababu ya kipindi hicho kuna embarrassing, hakuna uwiano sana. Na ndio maana unahitaji mzazi ujue, nitaielezea vizuri kesho napozungumza juu ya mazingira haya manne ambako kuna siri kubwa ya utendaji wa mzazi. Nguvu ya sayansi ambayo tutazungumza upande wa ubongo, halafu na hali ya kiroho, biolojia na spirituality. Halafu kuna nguvu ya mazingira ambayo tunaita nature, nature ya malezi ambayo ni vipengele viwili pia. Hapa ndipo kuna mzazi ama mlezi, na hapa ndipo kuna mazingira. Na bahati mbaya ama nzuri leo, mazingira ya leo sio rafiki kabisa kwa malezi ya watoto, kwa sababu wazazi wengi wanafukuzia shilingi, halafu wakati huo huo sayansi na teknolojia imeenda vileleni, kila kitu kwenye kiganja. Ni kweli imerahisisha maisha, Lakini imeyafanya maisha kuwa sio rafiki kwa watoto. Na bahati mbaya wazazi hawaelewi. Kwa hiyo wanawapatia watoto, wanaangalia. Wana hizo simu, wana hizo televisheni, na wanashinda na kuna kucha wanaangalia. Wako na hizo simu, wanaangalia kila kitu. Na hayo yote mauaji wanayaona kwa macho. Michezo ya ngono na picha zilizo uchi wanaona kwa macho. Na hivyo vinampatia ujasiri, mambo ambayo zamani mtu akiyaona anazimia, leo hawazimii. Zamani ukiona mtu yuko uchi unarudi. Siku hizi ndio unasema ala, hivi uko uchi? Hakuna anayestuka siku hizi. Ni kwa sababu ameona kila akizunguka anaona ni uchi. Na mimi wanashangaa watoto hao hao wanaosoma shule wanapanda mabasi, anaanza safari Dodoma mpaka aje afike Arusha, akiona pale ni watu wako uchi kabisa kabisa. Unaweza ukasema nyumbani kwangu nimeweka ile ya control, lakini anasafiri. Na kiajabu Ibilisi alichokifanya kwenye mabasi yetu, hatuoni mambo mazuri, machafu A mpaka Z. Lakini wakati huo huo wanaona, wana majirani, kila kitu wanakiona hapo. Na bahati mbaya wazazi wengine wamewapatia watoto wao smartphone na wanaona ulimwengu wote, hata wa makao makuu ya Tanzania. Na kwa sababu hiyo wanakuona tu. Hivyo wameshakuwa majasiri wa mambo maovu yanayofanyika, wanaona ni ya kawaida. Ni mzazi. Ndio maana miaka 0 mpaka 6 tunawatia moyo wazazi wakae na watoto wao, wao wakiwa walimu, lakini kwa sababu wanafukuzana na shilingi, wamemwachia dada wa kazi, ndiye anayempatia maziwa, ndiye anayemnyonyesha uji, ndiye anayemwogesha, ndiye anayemfulia nguo. Wazazi wanatafuta shilingi. Kesho uje useme watoto hao wameharibika. Hapana. Ndio maana Yesu alisema siku zinakuja waliozaa, walionyonyesha watasema ole, maana hawatamlaki. Mtu yeyote anayezaa na hajaangalia bajeti ya mazingira aliyomo ni salama. Kama unapanga kuzaa, maana yake hiyo ndiyo kazi iko mikononi mwako. 10% pekee ndio inabaki baada ya miaka 6. Na hiyo pia bado hatuna muda nao. Na tutakuja kuona wale ambao wataamua kuvaa husika kesho asubuhi. Wataamua kuvaa husika wa kufundisha mtoto maisha ya sasa, namna ya kuwekeza umilele kwa maisha ya sasa ndani ya hili duara lenye hizi nguvu nne: sayansi, mazingira, mlezi na nguvu ya neno. Hivi vinne vikifahamika, hata kama alirithi tabia mbaya, tutakuja kuona kesho. Maana hata anayebatizwa mwili haufi. Kuna sayansi iko hapa ambayo yeyote anayelea anapaswa aielewe, ili kesho huyu mtoto akiwa chuoni, akiwa JKT, akiwa Newala, akiwa sekondari, abaki bado akitumia hiyo sayansi ya kusema hapana na ndio kilichochema. Hapa ndipo tunahitaji kufika. Lakini usisahau hayo yote ili uyafanye ni mpaka uwe na Yesu. Ni mpaka uwe na nani? Tulisoma Kumbukumbu sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5. Huwezi kufundisha kile usichokuwa nacho. Huwezi kutoa usichokuwa nacho. Ndio maana ubongo huu unalishwa. Tutakuja kuona maeneo matatu ya ubongo ambao mbingu zinalenga ni huu wa mbele, cerebral cortex, maana ule wakati unahusika na feelings, hisia pamoja na mhemuko. Alafu wa nyuma unahusika na sirika, mambo yasiyo ya hiari. Mungu analenga huu wa mbele ndio unahusika na reasoning, kupembua mambo, ndio unao debate. Halafu ukidebate unatoa majibu. Umeingia bafuni, maji ni ya baridi, wakati wa hali ya hewa ni ya baridi, umevua nguo, uko bafuni. Kushika maji, mwili unakwambia haya maji haogi mtu.
Kwa nini? Ni ya baridi na mimi siko tayari. Ubongo unakueleza kwenye reasoning, tutakuja kuiona vizuri kesho. Unakwambia hivi, haujaoga leo, ukioga ni afya, utasababisha viungo vyote vifanye kazi vizuri, na ukiwa na afya maisha yanakuwa salama. Ubongo una debate, wakati ile kanuni ya mwili inatumia hisia, inatumia mhemuko. Na ndio utaangalia ndoa nyingi zinazovunjika hata leo, wanajenga maamuzi juu ya ubongo wa kati. Na nisikilizeni vizuri, huu ubongo ni wa ajabu kweli kweli. Unahisi, ni hisia na mihemko. Amenidhalilisha, amenifedhehesha, amenitukana, ananifanyia hiki, halafu unafanya jambo linakuwa zito, mwisho mnatengana. Ukiangalia wajenga hayo juu ya ubongo wa kati. Laiti tungelijua makosa ya wazazi wetu, laiti tungelijua makosa ya wazazi. Baada ya brain kuleta ujumbe huo, kuoga ni kanuni, inabaki jambo la tatu, inaitwa mapenzi. Mapenzi ni uwezo wa kufanya maamuzi upande wa maarifa ya neno la Bwana. Sasa inabaki mwili unasema haogi mtu, ubongo unasema kuoga ni afya. Sasa kinachongojewa ni batani utakayobonyeza, uvae nguo uondoke, ama uambie mwili potelea mbali naoga. Mungu akubariki. Kesho tutakapokuwa tunaingia kwenye sayansi hiyo namba tatu ya nini utaweza kufanya. Tufumbe macho tuweze kuomba. Mungu wetu, asante. Asante kwa sababu wewe pekee unaweza kutupatia elimu hii namna ya kuishi na kufundisha watoto maisha ya leo ulimwenguni hapa, ili ndani ya maisha haya wapate maisha yanayokuja ya umilele. Tusaidie na kutubariki katika ujasiri wa kuishi haya katika jina la Yesu Kristo, amina. Niliwatangazia vitabu hivyo, viko kwa wainjilisti, viko hapo kwenye duka la vitabu, vinapatikana. Karibuni.